Wapendwa wasikilizaji na watazamaji, tunaendelea kuimarisha imani yetu. Katika maisha ya mwanadamu yapo mambo mengi sana ambayo ni ya muhimu, na hayo ndiyo tunayohangaikia, yale tunayodhani sisi kuwa ni ya muhimu. Pamoja na umuhimu wa mambo hayo yote katika maisha yetu, lipo jambo moja kubwa ambalo ni la muhimu kuliko yote hayo tunayohangaikia, na jambo hilo si lingine, ni wokovu. Wokovu wako, wokovu wangu ndio jambo la muhimu kuliko jambo lingine lolote. Na hayo yote ambayo tunayahangaikia kwa kweli kimsingi yanapaswa kutusaidia katika jambo hili kubwa la muhimu, yaani wokovu wetu. Na ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo anasema, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine mtapewa kwa ziada. Ufalme wa Mungu ni nini? Ni wokovu. Ni wokovu. Tunapoutafuta wokovu, tunakuwa tunautafuta ufalme wa Mungu, na hilo ndilo la muhimu. Mengine ni ya ziada, na anasema hayo ya ziada tutapewa, kwa sababu hata hayo ya ziada yanapaswa kujenga hiki, yanapaswa kujenga hiki kimoja, yaani kuutafuta ufalme wa Mungu, kuutafuta wokovu katika maisha yetu. Na ndiyo maana Paulo anapoandikia Wafilipi sura ya 2 aya ya 12 anasema, utimizeni wokovu wenu kwa hofu na kutetemeka. Utimizeni wokovu wenu kwa hofu na kutetemeka, kwa sababu hilo ndio jambo kubwa na la msingi kupita yote katika maisha yetu. Na hivi tunapaswa kuutafuta wokovu wetu, lakini vile vile kuutafuta wokovu wa wengine, kuwasaidia na wengine kuweza kupata wokovu. Bwana wetu Yesu Kristo alikuja duniani kwa lengo hilo la kutusaidia kuweza kuupata wokovu. Na ndiyo maana katika Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya 39 anasema, katika wote alionipa Baba nisimpoteze hata mmoja. Asipotee hata mmoja. Wokovu ni kwa kila mmoja. Na hivi tusidhani kwamba ni jambo dogo, kwamba ninapaswa kuhangaikia tu wokovu wangu mimi, napaswa pia kuhangaikia wokovu wa wengine. Ndio maana Mtakatifu Karolo Borromeo anasema, roho moja ni jimbo kubwa linalotosha kuwa na askofu. Roho moja ni jimbo kubwa linalotosha kuwa na askofu. Anataka kusema ni nini? Ni kwamba hakuna kusema kwamba hii ni roho moja itajijua tu, ninao hawa 100, ninao hawa 10, ninao hawa 1000, huyu atajijua aende zake. Hapana. Ndio maana hata katika mfano ule wa Yesu wa mchungaji aliyekuwa na kundi la kondoo 100 akapotea mmoja, aliwaacha wale 99 na kwenda kumtafuta yule mmoja, kwa sababu mmoja ana umuhimu kama wale 99 na wale 99 wana umuhimu kama huyu mmoja. Kwa hiyo ndugu zangu, wokovu ni jambo la muhimu sana. Hili ndilo tunalopaswa kulihangaikia siku zote za maisha yetu. Wapendwa ndugu zangu, tuendelee kukumbushana hilo. Tuwakumbushe wenzetu na tujikumbushe sisi wenyewe kwamba wokovu wetu, wokovu wa roho zetu ndio jambo la muhimu na la msingi kupita yote, na ndilo tunalopaswa kulihangaikia. Hii haimaanishi kwamba tuache kuhangaika na hayo mengine katika maisha yetu, lakini hayo tunayohangaikia katika maisha yatusaidie kuweza kulipata hili, yaani wokovu. Hayo mengine yote, zile ziada ambazo tunazihangaikia, zitusaidie kupata lile jambo moja kubwa ambalo Yesu analisema, kuutafuta ufalme wa Mungu. Kristo yu kati yetu, amekuja duniani kwa lengo la kutusaidia kuweza kuupata wokovu. Na hivi kila mara tunapoishi maisha ya kujiachia na tunaposahau kwamba tunapaswa kuutafuta wokovu, ni kama tunabeza kuja kwake Kristo. Ni kama kwa namna moja au nyingine tunabeza ile zawadi kubwa ya Mungu aliyotupatia ya kumtuma mwanaye anayetwaa mwili na kukaa kwetu ili atusaidie sisi tuweze kuupata wokovu. Na Yesu Kristo pale msalabani anafika mahali anasema, naona kiu. Na wale waliokuwa pale chini wakadhani kwamba anaona kiu labda hizi za kawaida ya maji na nini, na wakampa cha kunywa. Lakini kiu ya Kristo ni kwamba kila mwanadamu atambue thamani ya sadaka yake kuu msalabani, ambayo ilikuwa ina lengo la kutuletea wokovu, na hivi autafute wokovu. Hakuna jambo kubwa zaidi ya hilo. Na hivi katika maisha yetu ya kila siku, na sisi tuendelee kuonea kiu hilo, kuonea kiu wokovu wetu, kuonea kiu wokovu wangu na kuonea kiu wokovu wa jirani yangu na wa mwenzangu, ili siku moja wote tuweze kuurithi ufalme wa milele. Na hatuupati wokovu tu kwa maneno. Yesu anasema, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana ataurithi ufalme wa Mungu, bali ni yeye anayetimiza mapenzi ya Baba, huyo ndiye atakayeurithi ufalme wa Mungu. Na hivi hata Ukristo hauwezi kutusaidia sana kama utaishia katika jina tu bila kwenda hatua mbele ambayo ni ya msingi, na hiyo ni kuutafuta wokovu. Wanasema mtu haambukizwi ugonjwa kwa kuongelea juu ya ugonjwa. Mtu anaambukizwa ugonjwa kwa kukutana na yule aliye mgonjwa. Mtu hawi Mkristo, mtu haupati wokovu kwa kuongea tu juu ya Yesu Kristo. Mtu anaupata wokovu, anaambukizwa Ukristo kwa kukutana na Kristo. Hivi safari yetu ya wokovu inaanza pale tunapokutana na Kristo na inakamilika pale tunapoimaliza safari hiyo na Kristo na kujipatia ushindi. Kama Paulo anavyosema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Hakuna jambo lililo kuu na la muhimu zaidi ya wokovu. Wapendwa, katika maandiko matakatifu Bwana wetu Yesu Kristo anasema, aliyeniona mimi amemuona Baba. Kwamba yeye na Baba ni mmoja, yeye na Baba wanafanana kwa matendo na kwa kila kitu. Na hivi anasema aliyeniona mimi amemuona Baba. Sisi wanadamu tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Hivi kwa maneno mengine tunaweza kusema aliyetuona sisi, anayetuona sisi anamuona Mungu, kwa sababu sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Na Bwana wetu Yesu Kristo anakuwa ni kielelezo, amekuja kwetu, anatusaidia hiyo namna ya kuweza kumfanana Mungu, kwa sababu kwa dhambi mwanadamu alipoteza ule uzuri wa sura na mfano wa Mungu, na yeye kwa kutukomboa ametupatia, ameturudishia tena hiyo sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Hivi kwa maneno mengine tunaweza kusema tukiishi vizuri maisha yetu ya Ukristo, tunaweza kudiriki kusema aliyeniona mimi amemuona Kristo, kwa sababu maneno yangu, matendo yangu yanafanana na Kristo. Kuna simulizi moja juu ya Mama Teresa wa Kalkuta. Kama tunavyojua kule India alivyokuwa akiwasaidia watu masikini, akienda kuokota watu waliotupwa kwenye mifereji, na alikuwa akiwachukua, anawaleta katika nyumba yake, anawasafisha, anawatunza. Wengine waliendelea kuishi, wengine walikufa. Na baadhi ya watu walibeza wakasema, kuna faida gani ya kuwatoa watu hao hapo, halafu unawafikisha hapo, baada ya siku chache wanafariki. Na Mama Teresa alipenda kujibu kwamba lipo jambo moja kubwa na la msingi katika jambo hili nalolifanya, kwamba hata kama anakufa baada ya siku chache, lakini anakufa akiwa anahisi kwamba anapendwa. Anakufa akiwa ameguswa na mkono wenye joto, wenye upendo ambao unamletea hali ya kifo chema, kwa maana ya kwamba anajisikia kwamba anatoka katika ulimwengu huu akiwa amependwa. Na mtu mmoja siku moja akamuuliza, akamwambia, Mama Teresa, hawa watu unawahubiria nini? Mama Teresa akasema, mimi sifanyi chochote cha ajabu. Ninachokifanya ni kwamba ninawachukua, ninawatunza, ninawaonesha upendo. Na wakati nikiwaonesha upendo, ninawaongelea habari za Kristo. Na wao huwa wananiuliza, je, huyo Kristo anafanana na wewe?
Ni mwema kama wewe? Mama Teresa anasema hapana, Kristo hafanani na mimi, ila ni mimi ambaye ninajaribu kufanana na Kristo. Na wale watu wanasema, kama Kristo ni mwema zaidi yako wewe, basi huyo Kristo tutamfuata, huyo Kristo tutampenda. Na huo ndio uinjilishaji, na huko ndiko kufanana na Kristo, kwamba tunapotenda matendo mema, hayo ndiyo yanawavuta watu na kumuona Kristo katika maisha yetu, na hayo ndiyo yanayoweza kuwavuta katika kumjua Kristo na kumpenda Kristo. Tunapaswa kwa namna moja au nyingine kuwa Kristo mwingine kwa maneno yetu na matendo yetu, kama Kristo anavyosema, aliyeniona mimi amemuona Baba. Na hivi tukiishi vizuri, tukiishi maisha ya fadhila za Kikristo, aliyetuona sisi amemuona Kristo. Na kama amemuona Kristo, huo ndio uinjilishaji, huo ndio umisionari. Basi tujitahidi katika safari yetu ya imani, tujitahidi kumuishi Kristo. Na ni kwa namna hiyo tu tunaweza kuwavuta watu wengi kwa Kristo, na Kristo atafahamika, Kristo atapendwa, na watu wengi wataupata wokovu. Asante, Bwana akupe amani.